Kifo cha mwimbaji wa muziki wa Injili kutoka nchini Nigeria, Sister Osinachi, ambacho kimetokea Ijumaa ya wiki hii kimewasikitisha watu wengi. Kimewasikitisha zaidi pale ambapo marafiki na watu wake wa karibu walipodai kwamba kilichosababisha kifo chake ni kupigwa na mume wake ambaye amekuwa akimnyanyasa kwa muda mrefu sana katika ndoa yao. Sasa miongoni mwa watu ambao kifo hiki kimewasikitisha sana ni Rose Muhando, ambaye kupitia Instagram ameshare picha yake na kuandika "my broken heart" na kuweka hizo emoji, hata kabla hatujafanya wimbo wetu. Mungu aliyekupenda akakupe pumziko la amani, rest in peace. Kwa hiyo unaona kumbe kulikuwa na mipango kati ya Rose Muhando na Sister Osinachi kwa ajili ya kufanya collabo. Imagine ingekuwa vipi? Nadhani hiyo ingekuwa one of the biggest collabo hapa Afrika kwa kuwakutanisha Rose Muhando pamoja na marehemu sasa Sister Osinachi, ambaye kifo chake ndio hivyo tena, imedaiwa kwamba ni kutokana na kukanyagwa kifuani na mume wake ambaye amekuwa akimnyanyasa sana katika ndoa yao, yani domestic violence. Haya ni maneno ambayo yamesemwa na watu wake wa karibu, lakini awali kanisa lake na mchungaji wake, taarifa iliyosemwa mwanzo ilikuwa ni kwamba alikuwa anaumwa saratani ya koo, lakini marafiki zake wakasema hapana, kitu kama hicho hakipo, hiyo ni uongo mkubwa. Kifo chake kimesababishwa na kipigo. Akawa amelazwa katika wodi ya ugonjwa mahututi kwa siku 5, na ndivyo hivyo Ijumaa akawa amefariki dunia. Ni msiba mkubwa sana katika tasnia ya muziki wa Injili, sio tu Nigeria bali Afrika kwa ujumla, kwa sababu wimbo Ekwueme ambao alishirikishwa na kufanya vizuri sana ndo uliomfanya awe na jina kubwa sana hapa barani Afrika.